Kutoka Kilungule hadi kwa Sharifu Firdaus, nini ambacho kimekuleta huku?
Ndio. Nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo.
Kwa muda gani?
Nimeanza mwaka jana mwezi wa 7.
Kwa maana yake mpaka sasa hivi una mwaka toka umeanza kuja huku. Matokeo umeyaonaje?
Mwaka jana nilikuja hapa mwezi wa 12 tarehe 8 mpaka tarehe 11 mzima kabisa. Hadi
Kwa mara ya kwanza kabisa Sheikh Sharifu Firdaus wale msikia ukiwa wapi?
nilikuwa nimemsikia nikiwa hapo nyumbani kwangu, hata kuinuka nilikuwa siwezi. Kwa vile nilipokuja hapa siku moja tu, siku ya pili yake, siku ya tatu mzima kabisa, hadi nilikoma siku zangu nilikuwa sizioni. Kwa vile namshukuru Firdaus kwa msaada aliyenisaidia na Mwenyezi Mungu pia.
Naam, naam.
Kwa vile namuombea dua sana Firdaus usiku na mchana muda wote.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu amlinde na wabaya wote na vijicho. Inatosha.
Kwa watu ambao walikuwa hawaamini hizi dua ambazo zinafanywa hapa, wanahisi kwamba huyu kijana yupo kwa ajili ya maslahi, watu wanaghushi au watu ambao wanapandishwa wanafanyaje, ni watu walioandaliwa.
Watu walikuwa mziki pesa zaidi.
Wewe unamzungumziaje na vitu ambavyo unaviona toka umefika hapa?
Ndio. Yaani naomba dua watu wanaosikiliza, wanaoongea maneno hayo, yani watu wengine wasisikilize kabisa maneno hayo. Kwa vile namuombea dua Firdaus.
Malizia bado eh? Wito wako kwa jamii na ambao wanakutazama hivi sasa unawaambiaje?
Yaani naombea dua na wao wapate kuja, wapate nguvu kama nilivyopata nguvu mimi ya kufika hapa. Wasikae na matatizo yao wakajua labda mimi siwezi kupona, akija hapa Mungu atawasaidia.
Nikushukuru sana dadangu.
Nikushukuru haya sana.
Umeniambia unaitwa nani?
Aisha Bakari.
Aisha Bakari. Mtazamaji, huyu ni Aisha Bakari, kama ambavyo ameweza kukuambia kwa takriban mwaka mzima yuko hapa, lakini alikuwa akisumbuliwa na vidonda vya tumbo, pia alikuwa hana uwezo hata kunyanyuka kitandani, lakini kupitia dua za Sheikh Sharifu Firdaus hivi sasa ni mzima, anatembea na hajaacha dua. Karibu na wewe uweze kushiriki katika dua za heri hizi. Bado naendelea kwa kuzungumza na miongoni mwa watu ambao wameweza kufika katika kituo hichi, na hapa pia niko na bida. Asalamu alaikum.
Waalaikum.
Wanakuita nani?
Naitwa Amina Juma.
Mbona mnyonge sana dada Amina?
Hapana, mimi ndo nilivyo.
Ndio ulivyo hivyo mnyonge? Yaani ndio umezaliwa mnyonge hivyo hivyo?
Eh,
No. Shida nini? Haya bwana. Tuko katika kituo cha Firdaus Dua Center. Nini hasa ambacho kimekusibu mpaka kikakusukuma kuja hapa?
Mimi hapa nililetwa na bibi yangu mwaka jana Mwezi wa 10.
Uliletwa na bibi yako?
Nilikuwa na matatizo ya kudondoka, ya kuanguka kifafa.
Matatizo ya? Okay.
Lakini nilipokuja hapa Sheikh Firdaus anaposoma dua mpaka leo sianguki wala sifanyi kitu chochote.
No. Kwa maana yake toka umekuja hapa hivi sasa hauanguki anguki tena. Unamzungumziaje sasa huyu kijana?
Namshukuru Mungu kwa kunitibia mpaka nimepona. Namwomba Mwenyezi Mungu amjalie maisha.
Na bibi yako hadi hivi sasa bado anakuja kwenye dua?
Anakuja leo hajafika, kaenda kwa mgonjwa.
Yuko hapa leo? Na ameenda kwa mgonjwa. Okay. Sawa sawa. Wito wako kwa jamii ambao wanakutazama hivi sasa unawaambiaje kuhusiana na matatizo ambayo yalikuwa yanakusibu, lakini baada ya kufika hapa na shufaa ambayo umeipata kupitia kwa Sharifu Sheikh Firdaus?
Nilikuwa naomba aje kwa wingi kwa sababu kijana anatibia sana vizuri.
Sawa sawa. Watu ambao walikuwa hawana imani na hizi tiba unawaambiaje?
Naambia hawezi kumwamini Sheikh Firdaus.
Shukrani sana. Mwenye anaitwa nani?
Amina Juma.
Haya. Huyo ni Bi Amina Juma, kama ambavyo amekwambia alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kifafa, lakini bibi yake ndio amekuwa sababu ya kumleta hapa kwa Sheikh Sharifu Firdaus, na kupitia Sheikh Sharifu Firdaus ndio amekuwa sababu ya kufanikiwa tatizo lake la kifafa. Hadi hivi sasa anakuambia yuko vizuri, takriban mwaka mzima alikuwa akisumbuliwa na kifafa. Tuendelee kuwa pamoja kujuze mengi ambayo yanajiri kutoka huku huku Kongo kwa Mkorea kwa Sheikh Sharifu Firdaus.